Yes, habari gani mtazamaji wa ErycaptureTv, Erycapture Television. Jina langu naitwa Dani Mothon, kipindi ni Oohyes ambacho huwa tunakuwa nacho siku ya Jumapili. Leo tupo katika kipande cha barabara ya Swahaba almaarufu kama Swahaba area. Swali letu ambalo tutakwenda kuwauliza ni kwamba Tanzania ilizaliwa mwaka gani? Sasa naomba ungane na mimi, shirikiana na mimi mwanzo mpaka mwisho kuweza kupata majibu ya swali hili.
Tanzania imezaliwa 61.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Kwa jinsi ninavyojua mimi, Tanzania imezaliwa tangu pale tulipopata uhuru mwaka 1961.
Semaje?
Tanzania haijawahi kuzaliwa bro.
Tanzania imezaliwa mwaka 1961.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Tanzania ilizaliwa mwaka tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 1994. 94.
1962.
Ni kwamba tumeumbwa kusahau.
Tanzania ilipata uhuru mwaka 1962.
Tanzania ilizaliwa mwaka gani?
Tanzania ilizaliwa mwaka 1962.
Oh no.
Kwa jinsi mimi ambavyo nafahamu, Tanzania haijazaliwa bali ilitokea siku ya kupata uhuru ambapo ni Tanganyika 1961 na 1964 nchi ya Zanzibar na Tanganyika zikaungana tukapata Tanzania. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Tanzania imezaliwa, bali kuna muungano wa Tanzania, wa Tanganyika na Zanzibar tukapata Tanzania.
Yes, ni ErycaptureTV Television, kipindi ni Oohyes, naitwa Dani Mothon na hapa ndo kwa Swahaba. Niseme tu shukrani sana mtazamaji wa ErycaptureTV Television ambao umekuwa ukitufuatilia mwanzo mpaka mwisho, na watu ambao kutoa majibu wote umekwenda kuwasikiliza. So nani kapatia sifahamu, nani kakosea sifahamu. Kutana nasi pale katika online television, YouTube Erycapture, uweze kudondosha comment na kuweza kutoa maoni yako juu ya swali letu ambalo lilikuwa likisema kwamba Tanzania imezaliwa mwaka gani. Ulikuwa na mimi Dani Mothon, lakini nyuma ya kamera ulikuwa na Niko. So ninachokifanya nini? Bana, mimi acha nichukue bidhaa hapa kutoka kwa SBS nishuke nazo nyumbani. Naanza na ngano. Nipatie ngano.
Ngano napewa.
Ndio.
Kidogo mpatie ngano hapo.